Mkombozi, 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 Mkombozi.
Wewe unajua mimi unanizoea. Umekuja pale umejichekesha chekesha, nimekuacha. Unanifuata tena.
Kijana, hapo ndipo unapokosea. Nimekuambia hiyo sauti yako jitahidi kuitunza. Inaweza kukupa msaada mkubwa sana kwenye hichi kijiji.
Wewe jichekeshe hivyo hivyo tu. Yaani wewe nengeneka nengeneka hivyo hivyo. Nenda afurudi tena na kupiga vibao sasa hivi. Wewe mimi unanijua wewe? Yaani machizi wengine mnanipa milawama tu hapa. Hebu toka bana.
Mimi chizi?
Hebu toka bana.
Vipi mwanangu, mbona unarudi bila maji?
Wewe acha tu mama. Yaani kilichonikuta huko hata nashindwa nianzie wapi kuelezea mama yangu.
Kuna nini? Mbona unanitisha?
Mama, wakati naelekea mtoni, nafika pale bondeni, ghafla nikavamiwa na vijana wawili.
Nini?
Walininyanyua na kunipeleka polini. Inavyoonyesha mama, dhamira yao ilikuwa nzuri, walitaka kunibaka.
Kukubaka?
Ndiyo mama.
Hao vijana unafahamu?
Hapana mama, siwajui, ila kuna mtoto anamsaidia.
Unafahamu huyo mtoto?
Hapana, simjui, na hata hapa kijijini sijawahi kumuona.
Yupoje?
Ni mtoto mdogo tu, katikati ya kichwa chake hapana nywele. Anatembea na kidumu kidogo mkononi, alafu anavaa na koti nyeusi.
Mwanangu, hiki kijiji kina machafuko, yaani kinazidi kuharibika kila siku. Kwa hiyo inabidi uwe mwangalifu sana, na ukienda mtoni usipende kwenda peke yako mwanangu, fuatana na wenzio. Sawa binti yangu?
Sawa mama.
Kama umenielewa sawa.
Halo, halo, oya, kijijini kwetu yani furubara, mtaani kwetu yani furu kizaza, kila kukicha majanga, yule ametekwa, yule pale amebakwa. Kuna kidudu mapenzi nacho kinatendesha kishenzi, wanaojifanya Mungu watu kwa kutaka wasujudiwe tu.
Vani. Karibu Vani.
Asante.
Se. Acha nikupokee. Se. Sasa Vani, hali ya hewa sio mzuri kwa tungewahi kwanza nyumbani.
Sawa, twende.
Oya, kijijini kwetu yani furubara, mtaani kwetu yani furu kizaza, kila kukicha majanga, yule ametekwa, yule pale amebakwa. Kuna kidudu mapenzi nacho kinatendesha kishenzi, wanaojifanya Mungu watu kwa kutaka wasujudiwe tu.
Haya, asante. Mwenyekiti, nimekuja kutoa taarifa. Binti yangu wakati anaelekea mtoni, anafika bondeni akakutana na vijana wawili. Wale vijana wakamvamia na kuanza kumpeleka porini. Nina imani lengo lao alikuwa sahihi kwa upande wake, walitaka kumbaka. Baada ya kunipa maelezo, nilivyomuulizia kama vijana nawajua, alidai kama hawajui, ila alisema kuwa kuna mtoto ambaye alimsaidia
Mtoto yupi?
na huyo mtoto pia amfahamu. Kwa hiyo mwenyekiti, nimekuletea hii taarifa uweze kunisaidia, maana huyo binti yangu ni mgeni tu.
Nimepokea taarifa yako na nitaifanyia kazi. Lakini pia wazazi, jitahidi kuwalinda hawa watoto wenu, maana saizi dunia imeharibika. Sisi ni watu wa pili kufanya hilo jukumu la kulinda familia ya watu, ila naamini nitalifanyia kazi, mhusika atajulikana tu.
Sawa mwenyekiti, nimekuelewa.
Fanya hapo, utaacha namba zako za simu.
Vipi, mbona umekuja nyumbani bila taarifa? Haujui kama mimi naishi na wazazi hapa? Wakikuta nitasemaje?
Nafahamu hilo kama unaishi na wazazi wako, lakini kuna vitu haviko sawa. Nimekuja ili tuzungumze.
Kuna vitu haviko sawa.
Ndio,
Kwanza vipi kuhusu lile jambo langu?
hilo ndo ambalo limenileta hapa. Nilikuwa nataka kunywa ile dawa, lakini ghafla kuna mtoto alitokea na kunizuia nisinywe ile dawa. Hata sijui alitokea wapi huyo mtoto.
Mtoto mdogo?
Aliongea maneno makali sana.
Shamila, tushaanza kuchukuliana sasa hivi sisi ni watoto wadogo, si ndio?
Amna, sio hivyo bana mpenzi wangu.
Mimi siwezi nikakuelewa.
Amna bana mpenzi wangu, sio hivyo. Sasa
Kama una jambo lingine la kuongea bora uondoke nyumbani kwetu.
nawezaje kuondoka kabla hatujaelewana bana?
Shamila, ondoka.
Wala du kwacha nitashindwa kabisa.
Naomba uondoke Shamila, ondoka.
Ikabidhi moyo wako mama, wala sitokuacha loli loli, baby loli loli. Usiwe kama yule aliyeumiza moyo wangu.
Yelele mama, yelele, yelele, yelele mama, Mkombozi, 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 yelele, yelele mama,
Mkombozi, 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 Mkombozi.
yelele mama, yelele, yelele, yelele. Haijulikani anaishi wapi, anakula wapi, analala wapi. Yeah, kila kwenye tatizo yupo, la usiku na la mchana, kijijini polini yupo. Huyu mtoto anatuchanganya, haijulikani tumwite nani. Yeah, aeleweke anaishi wapi.
Katikati ya kichwa chake hapana nywele. Anatembea na kidumu kidogo mkononi, alafu anavaa na koti nyeusi.
Wewe mtoto unaitwa nani?
Jina langu kama nilivyo.
Wazazi wako wanaishi wapi?
Hapana, sina wazazi.
Naweza nikakuchukua tukaenda nyumbani kwangu kuishi?
Hapana, maisha ninayoishi mimi ni mazuri kuliko hata maisha unayoishi wewe. Asante mama yangu, mimi naenda.
Haijulikani anaishi wapi, anakula wapi, analala wapi. Yeah, kila kwenye tatizo yupo, la usiku na la mchana, kijijini polini yupo. Huyu mtoto anatucha. Mkombozi, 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 yelele, yelele mama ye.
Mkombozi, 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 Mkombozi.
Wewe tena? Asante kwa kunisaidia siku ile, maana bila wewe ilikuwa ni hatari kwa maisha yangu.
Sawa, usijali. Mimi ni jukumu langu kukusaidia.
Ila ulinisaidia tu ukaniambia niondoke. Jina lako hata silijui.
Mimi jina langu kama unavyoniona.
Kama ninavyokuona.
Ndio.
Kwameni kitu kimoja mwanangu. Poa mwanangu, kuna dogo mmoja hivi mwanangu. Mwanangu ana mchezo ya ajabu sana mwanangu.
Dogo.
Oya. Tumetukuta msala mmoja mwanangu, sio poa kabisa. Yaani mwanangu nashindwa hata kuamini mwanangu. Alafu kama angalia mwanangu, yani kanaonekana kidogo dogo tu hivi, ila mwanangu kina mambo makuu babu. Bah.
Kaka. Juzi kipindi tuko kwenye mishemishe zetu, kuna dogo akatokea. Umeelewa? Afu polini. Dogo anaongea maneno ya kikubwa. Afu kimwangalia mwenyewe ni chali tu mwanangu.
Yule dogo mwanangu katupiga mishoti ya hatari sana mwanangu. Oya mwanangu nilisaga meno babu.
Oa, ngoja kwanza. Mbona kama mnaongea kitu hivi? Oa, si unamjua shemeji yenu yule?
Yeye anampata.
Oa, shemeji yenu ana ujauzito, unaona? Afu from nowhere nimemwambiaje, oa toa ujauzito. Unaona? Afu kaja kuniambia juzi kati eti ananiambia sio kukutana na dogo sijui. Yaani dogo fulani hivi. Yaani kama vile inakuja, yaani dogo yenyewe kwanza yukoje koje?
Oya huyo mwanangu nikikwambia ni huyo dogo. Kwanza ni mfupi, ila sio mfupi sana. Ni wa kawaida hapo hapa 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 na kipala hapa hapa katikati hapa na kipala. Oya mwanangu, huyo dogo mwanangu sio poa.
Oa. Oa, dogo anataka
Ukileta masiala. Oya. Dogo yule pale. Ndio yule pale.
Yule yule.
Ah, oya mwanangu tulia.
Wewe
Tulia la. Oya sikia mwanangu. Tulia. Oya ba, oya. Mwanangu kitakulamba babu.
kaka, tunakupenda.
Oya. Oya.
Anaishi wapi? Anakula wapi? Analala wapi? Yeah.
Sisi tumekuja. Tuna matatizo. Maanake kuna mtoto anatuchanganya sana. Yaani nashinda kuelezea kwa sababu matukio ambayo yanatokea kiufupi sio mazuri. Kwa hiyo tumekuja hapa tusaidie.
Ni kweli mganga, tusaidie kwa hili ili tumfahamu yule mtoto.
Sawa sawa, mmefika sehemu sahihi, ila na sisi tuna wakuu, namaanisha wakolongwa. Subirini vijana. Huyo mtoto mmekutana mazingira gani?
Huyo mtoto tumekutana naye porini, na sio porini tu, tumejaribu kumfuatilia anapoishi, ila tuliokutana nayo huko ni ya maajabu sana. Kwa tumekuja tusaidie.
Ni kweli mganga, anavyosema mwenzangu ndio hivyo hivyo. Tumemfuatilia anapolala, tumeona shuka inanyanyuka, juu haonekani, chini haonekani.
Ngoja tujaribu kuongea na wakolongwa. Doze, doze, doze.
Hauwezi kunijua mimi ni nani aliyakuwa hata nyinyi wenyewe mjajijua ni nani.
Ndio huyo huyo mganga.
Sawa sawa kabisa.
Huyo huyo.
Lakini sio mtu wa kawaida huyu.
Mganga, sio mtoto wa kawaida kivipi yani? Mbona tuelewe?
Mmefika sehemu ambayo ishindikani na jambo lolote. Nyinyi mlifeli wapi?
Tumejaribu kumfuatilia yule mtoto, ila tulipofika pale tumekuta tu shuka na nyanyuka. Yaani haijulikani juu wala chini. Yaani hilo ndilo kufanya kutuleta hapa mganga.
Siku zote hakuna kiumbe kisicholala wala kuamka. Ngoja nifanye kazi yangu.